Hii point ya Jaymelody kuibiwa nyota na Simba.
Mimi nilishasema, nyinyi mkaniona mimi mweu. Si nyinyi waandishi niliwaambieni? Si niliwaambieni? Mkasema Mwijaku unaropoka. Mimi nimewatangulia maisha, nimewatangulia dunia, na wajua walimwengu na vitu vyao, na vijua vitu. Niliwaambieni Kushney hapa tayari nyota. Mrembo njoo hapa Irene Paul, njoo, njoo. Huyu hapa Irene Paul. Nimekaa naye Irene Paul miezi mitatu ya kampeni mikoani. Nilimwambia usikubali mtu akushike kichwa na mkono, na alinisikia. Hakushika kichwa na mkono. Ndio maana umeona Irene Paul hapoi.
Na mashallah ameolewa juzi juzi, mashallah pia.
Kila siku unamuona yuko juu, kila siku unajiuliza huyu anafanya nini? Akuonyesheni akaunti yake akiwa hana hela balance milioni 100. Na haishi kwa shida, watoto wake wanaishi vizuri, expensive life. Ni kwa nini anasikiliza wakubwa? Mimi nawaambia usikubali mtu akushike kichwa na akushike mkono, atachukua nyota. Nyota ya Irene. Mimi mwenyewe nimemtaka Irene Paul miezi mitatu. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli wako. Asema kwa tusiongee uongo. Inuka. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli wako, usiogope. Yaani hapa kulu haki wa inkana mura. Nimekutongoza mara ngapi? Sema kweli, wala usidanganye, ni vitu vya kawaida hivyo.
Au hata kama hajawahi na
Aseme kama sijawahi na useme. Nimekutongoza mara ngapi na kama sijawahi sema. Sema kweli wako. Sema kweli wako. No, tuongee, wewe sasa ni mke wa mtu, mimi nakuheshimu, lakini nimekutongoza mara ngapi?
Na wewe ni mme wa mtu, namheshimu mkeo.
Yes, lakini sema nimekutongoza mara ngapi?
Namheshimu mkeo.
Sawa, najua, lakini nimekutongoza mara ngapi kabla sijaoa na mpaka nimegeuka.
Ndio namheshimu mkeo.
Kabla sijaoa nilikutongoza, sijakutongoza?
Nini ulikipenda kwake Mwijaku?
Consistency. Tazama mwanamke toka na mimi nipo kazura mimba, hajawahi kuchuja. Wanakuja wanaondoka na nywele zake natural. Hajawahi kuchuja kwenye maisha yake. Hata mwanaume uliokuwa naye asikuchukulie poa, nakwambia. Akifanya ujinga piga chini.
Namshika bega sasa hivi.
Mshike bega atoke na kidude.
Tukose wote.
Huyu hapa mama. Mimi na katika wanawake nampenda sana.
By the way, pia tumefarijika kuona hapa Irene Paul.
Asante.
Hivi karibuni umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao unasaidia sana baadhi ya watu ambao wanaothubutu. Na nilipenda ile content ambayo ulipita mtu yuko dukani anafanya maombi ukenda akamuungisha. Sio swala dogo Irene.
Asante sana. Mimi nimesapotiwa kufika hapa na mimi nasapoti wengine pia.
Mwambie nina pesa ya kuweka hela. Sasa mbona sisi wengine utusupport tukileta maombi yetu kwako? Au support yako ina mipaka?
Namheshimu mkeo.
Haijalishi mimi ni Muislamu naruhusiwa wawili watatu.
Namheshimu mkeo.
Unakosea Irene.
Namheshimu mkeo.
Kwa hiyo unaenda kinyume na dini yangu, si ndio?
Sawa.
Hapana.
Irene Paul unahudhuria kwenye harusi za watu wengi sana, mpaka plus ulienda Nigeria kwenye harusi ya kina Jux, lakini yako ulifanya kimya kimya, hatukuona zile heka heka zile kama ambavyo wanafanya wasanii. Sijajua kwa nini.
Hata si yule mume wa mtu atafanyaje sherehe?
Sijaolewa na mume.
Mume wa mtu.
Sasa mume wa mtu si aje amchukue mkewe.
Mume wa mtu.
Mkewe yuko wapi jamani?
Ngoja jibu Irene Paul, yeye
Mwambie afanya sherehe.
Sikiliza Mwijaku, sherehe unafanya pale.
Huwezi kufanya na mume wa mtu. Unafanyaje sherehe na mume wa mtu?
Ngoja ajibu Irene Paul Mwijaku.
Unaachwa hapo hapo. Jamaa ana hela.
Haya, umeshawahi kuona birthday? Umeshawahi kuona birthday yangu? Sherehe ya birthday au ya mwanangu?
Hapana.
Ya mwanao unaniambia hutaki kuwa expose.
Haya, sherehe sasa kwa nini
Unaniambia lakini mwana harusi ni kitu kingine. Kwa hiyo mbona unachanga umeenda Nigeria? Jux umemchangia zaidi ya milioni 60. Umemchangia.
sichangiage harusi?
Umechangia kwa hiyo ulipelekwa bure. Kwa hiyo Jux ilikuwaje nikupeleke bure?
Sichangiage harusi.
Basi kuna kitu kinaendelea kati yako na Jux.
Sichangiage harusi.
Nyinyi ndio maana mmempoteza Jux sasa hivi, haeleweki yuko wapi. Kama hata wewe kwako kapita.
Sichangiage harusi. Alafu sijawahi kutoka na msanii.
Sasa haya Nigeria ulienda kumsupport nani?
Mimi ni international actress, kwa hiyo ninawekeza. Na sponsors katika ndege ambao walinisponsor kwenda.
Walichukua ya Tanzania. Kwa hiyo nani alikusponsor ya Tanzania tumjue?
Si ndio?
Tujue kama huyu ndo anaitia hasara shirika.
Sisi tuliwekwa katika grupu ambao tumechaguliwa.
Nani alikuweka? Nani alikuweka?
Wanakamati.
Yeah.
Kamati nani mwenyekiti wa kamati? Si tuambie.
Mimi tuliwekwa na Fatma.
Fatma ni dada yake Jux. Na basi majibu mshayapata. Na mimi nilijua tu kuhusu Jux wewe.
Tia neno basi Irene Paul, kwa nini uliamua mambo yako ufanye kimya kimya?
Watu wanasema sana.
Nini?
Kwa nini uliamua ufanye kimya kimya?
Mume wa mtu. Waambie ukweli.
Mwijaku acha aseme mwenyewe bado.
Hawezi kuongea hilo jambo, mwambie aongee.
Yes. Ongea.
Anaitwa.
Ya sasa niongee nini?
Unaona? Jibu ni hilo hilo.
Ni maana
Kwa nini hujamposti? Hujaalika watu, hujafanya harusi? Na wakati wewe unaenda kwenye harusi za watu, kwa nini hukutaka watu wahudhurie harusi yako?
kwanza kabisa mimi siendi kwenye harusi ya kila mtu.
Sahihi.
Naenda kwenye harusi ambazo nimealikwa. Pili, kuhusiana na harusi yangu, nimefanya harusi kulingana na uwezo wangu. Unapofanya harusi unaleta watu uweze kuwalisha, uweze kuwakaribisha, yani kuwa host. Sikuwa na uwezo huo.
Sawa.
Kwa hiyo nisingeweza kuleta
Mimi niko tayari kuleta makampuni wasimamie sherehe. Mimi niko tayari kuleta makampuni na makampuni matatu tunaweza tuifanye sherehe.
kwa hapa nilipofikia.
Sherehe tunafanyika, sio shida.
Ngoja, kwa hapa, kwa kuwa uko tayari kuleta, kwa hapa nilipofikia nina binti ambaye hivi karibuni tu ataolewa.
Anajibu Mwijaku.
Utakuja na mmeo lakini utahudhuria.
Kwa hiyo ninaomba Ninaomba hayo makampuni niletee ili waweze kuwekeza kwake.
Unataka kusema Mwijaku?
Njoo simama hapa. Simama hapa.
Anaitwa Irene Paul, by the way, international artist.
Anaitwa Irene. Nilikuwa nataka kuangalia kwa huku. You look so beautiful by the way. You look so beautiful.
Thank you.
Najua uliokuwa naye ana wivu.
Mwijaku mnaweza kuwa mnahisi anatania, lakini naona unamaanisha.
No, mimi namaanisha sitanii. Mimi Irene sema kwa nishakutania kusifia.
Hapana, kwenye kunisifia taniaga.
Sijai kutania.
Kwenye kumpenda namaanisha.
Kumpenda sijai kutania. Nishakutania kupenda. Mimi nampenda kweli kweli. Na ukiteleza umeenda na maji. I'm telling you. Mimi mgonjwa na rangi nyeupe.
Mwijaku unazungumza maneno hayo hadharani.
Mwijaku una mke.
Mimi naruhusiwa kuoa wawili watatu. Au dini inaniruhusu?
Sijui dini yako.
Dini yangu inaniruhusu. Sasa unaposema yeye nisitoe nafasi, maana yake wataka niende kinyume na dini.
Sijui.
Shemeji yetu Alice anafuatilia maneno hizi.
Na mvuaje nguo mke wangu wakati dini inaniruhusu? Mungu na binadamu yupi mkubwa? Nakuuliza wewe.
Mungu mkubwa.
Sheria zake na sheria za binadamu zipi sheria kubwa?
Sheria za Mungu kubwa.
Sasa kwa unataka niende kinyume na sheria za Mungu?
Hapa
Mpaka Mungu amesema watatu mpaka wanne, unajua alijua alika hekima gani?
Huhisi utamfanya mke wako aanze kuchukia baadhi ya marafiki zako, mfano kama kina Irene?
Huyu amchukie mara ngapi?
mimi hawezi.
Huyu amchukie mara ngapi? Anajua kabisa Mwijaku akifanya kazi na Irene Paul alimwambia ukweli.
Hebu jiheshimu.
Akuchukie mara ngapi?
Wewe Mwijaku, hebu ngoja kwamba mkeo ananichukia mimi.
Sasa najua mimi nitankoyo ukanikatalia. Sasa nitafurahia.
Alice mbona akinionaga tunafurahiana vizuri.
Sawa, anafurahi kwa sababu binadamu hataki, unaweza kuwa mke mwenzie. Kwa hiyo inabidi akusalimie mwanze kuziana mapipa, lakini anajua nilileta proposal, niliandika proposal kwako ukaikataa, ukaenda kuolewa na mume wa mtu huko.
Mme wa mtu yupi sasa?
Au nimtaje?
Mtaje.
Shedrack. Akatae kama hajaolewa na Shedrack.
Ni kweli Irene Paul?
Akatae amtaje jina mume wake, na mume wake hapa anaona anafuatia interview. Je, mume wako sio Shedrack aliokuoa? Sema sio Shedrack, ndio kama itadumu. Aseme hapa. Sitaki niongee vitu vingi hadi navijua vingi. Fabilillahi al-Fatih na bismillahir rahmanir rahim.
Natamani ningekuwa na uwezo wa kuongea kuhusu mwanaume wangu kama ambavyo una uwezo wa kuongea kuhusu mkeo. Unamvua sana nguo.
Hapana, simvui nguo. Mimi dini, mimi ni Muislamu.
Yaani huwezi ukamwongelea mwanamke mwingine wakati una mkeo.
Mimi ninaye mke wangu, nishakuja kusema mke wangu mzuri. She's beautiful.
So
Lakini namtafutia msaidizi. Sitaki apate tabu. Msaidizi ni nipate mke mdogo. She's beautiful. Anatakiwa awe na mke mdogo ambaye nimekupa nafasi wewe ukaenda kumkimbilia mume wa mtu.
na wewe sio mme wa mtu.
Sasa umeichezea, unaweza kuleta wivu. Mimi mume wa mtu dini inaniruhusu.
Sasa nije kwa mme wa mtu mara mbili.
Mimi dini inaruhusu.
Huoni Mwijaku unajitengenezea pia labda matatizo au matabaka kwa mumu Irene Paul akiwa anayasikia haya?
Na ni Shedrack, najua naye vizuri. Kwani kwenye kampeni alikuwaje Shedrack? Alikuwa tunakuzoea anakuja na gari yake private. Au mpaka nitaje gari gani?
Bwana walikutania huko huko kwenye kampeni.
Ni Mwijaku.
Walikuwa naye kitabu sema alikuwa analinda mzigo wake. Unakumbuka Musoma tulivyokaa sana? Shedrack akapata tabu chakula usiku.
Mwijaku tumepania sana.
Irene Paul, kumbe Mwijaku anajua kila kitu.
Tumepania.
Hapana, mimi namjua vizuri.
Kwa hiyo kumbe sio kimshikaji wako, lakini yeye pia hakukualika kwenye hiyo harusi.
Hakunialika. Sasa mimi namjua ameoa na watoto 6. Haja hajaonyesha atakalipa. Hata mimi ningekuoa ningekuwa kimya kimya. Sitaki kumkwaza Alice Godfrey Mcharo. Mke mdogo wewe. By the way, you look so beautiful.
Nani mke mdogo? Thank you.
Umependeza sana as usual.
Asante.
Tuache mautani pembeni. Napenda sana unavyotoa support kwa wasanii wenzio, lakini napenda consistency, yani hujawahi kuchuja.
Asante. Asante.
Huna skendo za kipumbavu, umesimama pale, unasaidia jamii. Changamoto mimi unisaidii kwa nini? Mimi ni miongoni mwa jamii.
Kwa sababu wewe una wadau, wewe una wadau ambao wadau.
Achana huo mdomo wadau ndio unanikosea. Una uhakika nina wadau?
Si ndio umeniambia hapa una wadau ambao sasa amesema hapa jamani, una wadau.
Hapana, mimi basi leo kuambia rasmi, kwenye ukiingiza ratiba zako za watu wa kuwasaidia, nisaidie mimi.
Sawa.